Tumeona timu hizi kubwa za Simba na Yanga zimekuwa dirisha dogo ili likienda kuchukua wachezaji waliokuwa bora katika timu ya Singida Black Stars. Kwa hivi sasa Clatous Chota Chama anahusishwa kurejea ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba. Singida nayo ipo katika soko la ushindani na inahitaji ubingwa ligi kuu Tanzania bara. Inawatoa sana wachezaji wake waliokuwa bora, inawalisha timu hizi kubwa Simba na Yanga. Vipi tustiki katika hili la Chama kurejea ndani ya kikosi cha Msimbazi? Lina afya?
Ya, nafikiri tukija kwanza kwenye kile ambacho amekizungumza ni sahihi, lakini inawezekana Singida ushawishi ama ubavu wa kuweza kushindana na hivi vikosi vya Simba na Yanga, kwa maana vikosi vya Kariakoo, kwa imekuwa ni ngumu zaidi, ni mfupa ambao wanashindwa kuweza kutafuna. Lakini tukija kwenye swala lako la msingi, Chama Clatous kurudi kwenye kikosi cha Simba, of course tunaangalia mahitaji ya Simba kwa hivi sasa and then matarajio kwenye kile ambacho wako nacho. Nafikiri mi binafsi ni moja kati ya watu ambao naamini Chama bado ni mchezaji mzuri, mbali na kuwa umri wake umeenda, lakini bado naamini anaweza akafanya kile ambacho amekifanya akiwa Simba, amekifanya akiwa Yanga. Of course tutamhukumu kwamba alivyoenda Yanga ni kama anaonekana alifeli, lakini kilichomfelisha Chama kwenye kikosi cha Yanga, amekuta tayari wachezaji wamesha stand ule ufalme wao, ikawa ni ngumu kutoa mchezaji kama Pacome, ikawa ni ngumu kumtoa mchezaji kama Maxi Mpia Nzengeli, ikawa ni ngumu kumtoa mchezaji kama Stephane Aziz Ki.
Ndio.
Lakini mimi binafsi naamini kwa kikosi ambacho Simba wako nacho na madhaifu ambayo amekuwepo kwenye kikosi chao kwenye namna ya kutengeneza nafasi na kuzitumia, Chama bado ni mchezaji ambaye anaweza akaanza vizuri na akafanya vizuri. Ule utulivu ambao Chama amekuwa nao, maamuzi makubwa, bado kuna wachezaji wengi wanakosa iko kitu. Yaani tutazungumza kwamba umri wa Chama umeenda, lakini tukirudi kwenye kile ambacho amekifanya bado hajasahau. Yaani wanasema kwamba mwalimu hata akistaafu vipi, lakini bado ukimrudisha kwenye kufundisha atakufundisha tu vile ambavyo walimu wengine wanafundisha. Kitakachokuwa kimepungua whether ni ujuzi na matilio ambayo yapo kwa wakati huo. Lakini mimi binafsi Chama ni mchezaji ambaye Simba anamhitaji kama anataka kwenda hatua inayofuata kwenye michuano ya kimataifa. Chama ni mchezaji muhimu kwa hivi sasa.
Unaona Simba bila Chama haiwezi kutinga katika hatua ya robo finali?
Ya, inawezekana asitinge kwa sababu tuna mchezaji kama Jean Charles Ahoua ambaye msimu uliopita alisaidia Simba pakubwa. Lakini this season imekuwa ni ngumu kwake. Tunaona sio tu kuassist au kufunga, kote imekuwa ni ngumu. Na sio tu apate nafasi ya kucheza, na unaona hata pale ambapo anapata nafasi ya kucheza imekuwa ni ngumu kwake. Kwa hiyo naamini kwangu mimi Chama ni mchezaji ambaye bado hata Jean Charles Ahoua anajua kufika kwenye daraja la Chama ambalo aliseti kuna kazi kubwa ambazo anapaswa kuifanya. Simba ana kila kitu kwenye eneo la ushambuliaji, kwenye eneo la kiulinzi, lakini anachokosa ni utulivu na mchezaji wa kufanya maamuzi kwa wakati. Nafikiri kama umeitazama Simba misimu minne nyuma, rudi kipindi cha Patrick Aussems Uchebe, Sven van der Broek, Didier Gomes da Rosa na makocha wengine, Chama ndo alikuwa icon ya Simba. Timu ilikuwa inacheza kumzunguka Chama, yeye ndo alikuwa anaamua nyakati zipi ambazo timu inaenda, nyakati zipi timu inaposesi, na tuliona akifanya. Kiwango ambacho amekuwa nacho Singida Black Stars sio bora sana na sio kibaya sana, lakini support ambayo anaipata kutoka kwa wachezaji wanaomzunguka ni sawa na support ambayo ataipata akiwa Simba. Hilo ni swala la kwanza kujiuliza, kwa maana quality ya wachezaji ambao wapo Singida Black Stars huwezi kulinganisha na quality ya wachezaji wa Simba, si ndio? Kwa kwangu mimi naamini kama Chama anaenda kuunganika mchezaji kama Elie Mpanzu, anaunganika na wachezaji kama kina Morris Abrahamu, Nabi Kamara na wachezaji wengine, mbali na umri wake, inawezekana anaona kwamba amefeli na hawezi akafanya, lakini baada ya kuwa amekuja amefanya, kila mmoja atabadilisha maneno.
Ndio.
Turudi tu kwa baadhi ya watu wamekuwa wakimtaja Miquissone. Miquissone akiwa National hali alirudi Simba, si ndio?
Ndio.
Lakini alifeli, si ndio? Ziko nyakati Chama alienda Berkane akarudi kwa kikosi cha Simba, lakini alikuja akafanya, si ndio? Kwa kwangu mimi naamini kama waliweza kumrudisha Emmanuel Okwi karibia misimu mitatu inakwenda, hata Chama kurudi naamini anaweza akaja kuisaidia Simba.
Kesho kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba kinashuka dimbani kule Zanzibar. Ni wakati sahihi kwa mwalimu kuanza sasa kuzisuka ama kukisuka kikosi na kuanza kuchagua kikosi cha kwanza?
No, bado ni mapema. Inawezekana kuna wachezaji wakaanza kumshawishi mwalimu Lakini ikawa ni ngumu kuwa kwenye nafasi ya kwanza kwa sababu kuna baadhi ya wachezaji ambao wamekuwa wakitazamwa na matarajio yamekuwa ni makubwa kwa hawapo, si ndio? Wachezaji kama kina Morris Abraham, kina Selemani Mwalimu na wachezaji wengine ikiwemo kina Wilson Nangu wapo kwenye majukumu yao ya kitaifa, si ndio? Kwa hiyo kwangu mimi nafikiri kwa hivi sasa Steven Barker bado hatopata muda mzuri zaidi wa kukinoa kikosi cha Simba na akapata balance ya kile ambacho anakihitaji, waidha kiufundi ama kimacho tu ya kawaida, sababu una mchezaji kama Duchu Kameta kwenye eneo la beki namba 2, si ndio? Lakini yuko Shomari Kapombe ambaye ana experience. Kwa hiyo inawezekana akawa anafanya vizuri Duchu, lakini asipate ile imani ya moja kwa moja kuwa anaanza kwenye kikosi cha Simba huko tunakoendea. Lakini nafikiri ni muda sahihi, kwa sababu ukitazama asilimia kubwa ya kikosi cha Simba, wengi, asilimia kubwa ya wachezaji wapo, ukiacha tu Jean Charles Ahoua na Elie Mpanzu ambao bado hawajaonekana. Au umewaona?
Bado.
Hujaona?
Hadi Soa naye hayupo.
So sasa huyu unajua na amepigwa kule bani mechi 5. Inawezekana ameomba na ruksa kabisa ya kwenda
Akapumzike nyumbani.
inawezekana ameomba na ruksa kabisa, jamani, ujeni kwanza.
Lakini kuna tetesi zinasema huenda Jean Charles Ahoua akauzwa na kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba.
Ni taarifa ambazo hazijawa rasmi, lakini mimi binafsi nimezipata, niko nazo. Anatajwa kujiunga na kikosi cha Raja Casablanca. Ndio timu ambayo inapewa kipaumbele kwa sababu ina kocha ambaye amewahi kumtumia akiwa Simba, Fadlu Davids, na bado anaamini sana kwenye kile ambacho Jean Charles Ahoua anacho. Inawezekana msimu umeanza yupo kwenye kiwango bora sana, lakini kocha anaamini weza makocha ambao wapo Simba kwa hivi sasa ndio wanashindwa kumtumia Ahoua, ama tatizo la kiufundi ambalo lipo hivi sasa linaikumba Simba tu limemfelisha Jean Charles Ahoua, lakini yeye anaamini bado ni mchezaji mzuri, na ziko taarifa zinazungumza kwamba yako mazungumzo ambayo yanaendelea baina ya Simba pamoja na Raja Casablanca, na muda wowote sasa ikawa ni taarifa rasmi kwamba atajiunga, kwa sababu pia dirisha dogo Simba atahitaji kufanya marekebisho.
Ni biashara nzuri na wakati mzuri kwa Simba kufanya biashara hii.
Inawezekana ni sahihi na isiwe sahihi, yote ni majibu, lakini mimi binafsi nafikiri kwa mahitaji ya Simba, kwa sababu pia ni mchezaji ambaye watamuuza, mimi nafikiri ni sahihi, kwa sababu kama watapata sasa mchezaji mzuri zaidi ya Jean Charles Ahoua, inawezekana wakawa wako sahihi, lakini kama watamuuza Ahoua and then wasipate mchezaji sahihi kwenye hilo eneo kama Ahoua, ukirudi msimu uliopita bado atakuwa amefanya makosa. Kwa hiyo ili tuseme wako sahihi ama wako sahihi itategemea na mchezaji ambaye atakuja kuchukua nafasi yake, kitu gani ambacho atakuja kukiongeza. Kwa hiyo kwangu mimi nafikiri Jean Charles Ahoua ni mchezaji ambaye amefanya msimu uliopita na tumeona. Kwa hiyo kinachobaki ni namna gani ambavyo Simba watafanya maamuzi whether ya kumbakisha au kumuuza. Yote yanaweza yakawa ni majibu sahihi, lakini kwangu mimi nafikiri kama watamwacha pia na wakapata mchezaji mzuri itakuwa ni maamuzi sahihi kwa sababu hawajamtoa bure.
Joshua Mutale.
Joshua Mutale nafikiri mchezaji ambaye kwangu mimi anachelewa tu. Yaani mimi ndo meneja si nani wa kufanya maamuzi ya kukata wachezaji mapema kabisa. Joshua Mutale ningeshapita naye. Sioni kama ni mchezaji ambaye anaweza akaifikisha Simba sehemu ambako inahitaji, whether kimbinu ama kulingana na kile ambacho amekuwa nacho, sioni kama anaweza akafanya. Msimu uliopita, mwishoni mwa msimu alikiwacha tukaamini kwamba msimu huu atakuwa bora sana, lakini bado kumekuwa na ile changamoto anapokuwa kwenye eneo la mwisho, maamuzi yake ya mwisho yamekuwa hayana faida kwa timu, kwa maana end product. Kwa Simba, kwa aina ya mchezaji kama Joshua Mutale wapo wengi sana. Nafikiri mchezaji kama Joshua Mutale, mimi naweza nikasema Chasambi ni bora kuliko Mutale. Kwa hiyo anamnyima tu kijana nafasi. Ni mchezaji wa kigeni. Unapopata nafasi kwenye kikosi kama cha Simba onyesha kweli kweli. Na nafikiri mchezaji ambaye yupo kwa muda. Kwa hiyo kwangu mimi ningeshamkata na nikaleta mchezaji mwingine ambaye ana quality zaidi. Whether ni Aaron Okello ambaye alikuwa anazungumzwa awali, lakini pia taarifa zikieleza ataenda Yanga ama Luis Jose Miquissone.
Unatamani Luis arejee ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba?
Kwa kiwango bora ambacho alikionyesha Msimu huu ulioisha akiwa Msumbiji, mimi nafikiri bado mchezaji mzuri ambaye anaweza akaisaidia Simba. Shida tu ni ile kwamba alikuja akafeli. Wengi wanaamini kwamba hata akirudi pia anaweza akafeli. Lakini muhimu ni kucheza na nyakati. Unahitaji nini? Kitu gani ukifanye kitakuwa na faida kwa upande wako, angalia. Kama kina faida fanya, kama ni maamuzi ambayo hana faida basi. Lakini na mimi mchezaji ambaye amerudi kwenye ule ubora wako, kwa sababu akiwa Simba alishindwa hata kuonyesha ile daraja la nusu wakati anajiunga na Simba mwanzoni kabisa akitokea UD Songo. Lakini kwa alipo hivi sasa amekuwa na mchango mzuri. Inawezekana ni pressure ambayo haipati kwa ukubwa kama ambavyo atakuja Simba, lakini bado na mimi mchezaji mzuri. Ama asiwe Luis Jose Miquissone, lakini kwangu mimi naona Joshua Mutale imetosha sasa kwenye kikosi cha Simba. Fanya maamuzi ya kuleta mchezaji mwingine mwenye quality zaidi.
Shukrani sana Yusuf.
Asante.
Asante.